Aki hata nilikuwa nimesahau birthday yangu ni kesho. Kama si brother yangu amenitumia mpesa, singekumbuka. Lakini sasa ile bash naenda kutandika hapa, utadhani mazishi ya politician.
Sasa wewe organize kanywaji.
Na nani anaweza pata makali kwa bei ya wholesale?
Labda Njugush.
Endeleeni kuimba happy birthday ama nigeuke nyani niwageuke. Mnaenda wapi? Mlisema mimi ndio bosi. Siwezi mwaga pombe. Mnaenda wapi? Siwezi mwaga pombe. Primrose Kalekye Mutiso.
Hapa itabidi mwanaume amenyenyekea roho safi. Wiki mbili nimelala kwa gari na hii wiki nalala kwa nyumba yake ateka mali dasta ni safi kwenye matandikio. Na baada nikamwambia 300 kwa kila siku. Mini boy, winja, winja, winja kiye, jahera, winja, winja. Sweetie, please, nisikize tu.
Nikusikize kwani wewe ni Walkman? Eh? Hebu niondokee tafadhali.
Darling, please, tafadhali naomba.
Tafadhali yako pelekea serikali. Gordon, please. Usiniharibie siku tafadhali.
Nifanye hii ndio ukubali msamaha yangu.
Msamaha yako pelekea hiyo msichana.
Mami, usiseme hivyo. Nimekubali makosa yangu, sitarudia tena.
Yaani Gordon umenidharau kiwango gani? Afadhali ungetafuta msichana professional kama lawyer, accountant, air hostess ya gari la moshi. Lakini msichana ya kazi.
Yenyewe hapo ndio makosa iliingilia.
Mtu akisaangusa standards hivyo. Hivyo ndio wanaume wanatumbukia, wanasahau mambo ya binadamu, wanaanza kupropozia punda na kondoo. Hivyo tu ndio inaanzanga. Sasa ungeniona nikitembea huku kila pahali na mtu ya kuchomelea kare, ungesikia aje?
Hiyo ni kuchoma picha, si uongo.
Afadhali ungenipata na mtu kama Peter Kenneth. Eh? Hiyo at least ingekutia uchangamuke.
In fact, ningempikia chai mimi kimalizana.
Sasa watu wakiniona unafikiria wanasema nini?
Naomba msamaha. Hapo nicheza kama Harambee Stars. Hata si gazeti. Ukitaka nitakuapologize kwa billboard.
Sasa umeleta maua kwani ulikuwa unaenda matanga? Eh? Ama usafikiri nimekuwa kwa meza yangu?
Inamaanisha mimi na Yesu tuko na one thing in common. Alifuka baada ya siku 3 na mimi baada ya wiki 3.
Hey! Yaani wewe Gordon, hii ni plastic unaniletea kama mimi ni mtoto ya primary.
Hapana.
Eh?
Nimetafuta mboga hapa Kawangware nimekosa.
Ukaona ya plastic? Eh? Kwani ile rule ulifunza ni ya plastic?
Pole mami, pole. Mama boy. No. Mama boy, magi baya, magi kutoka.
Tangu hizi nyathropa sitoke jela imekuwa ikiniandama kila mahali kama fisi na winda kondoo. Iko mtu alimwambia ni mimi nilimpeana kwa serikali. Na sijui hiyo kinyangarika ni gani hiyo.
Nikajo. Nikajo.
Chukua hiyo.
Awiti, kwani nini umeona? Hey, Awiti, kwani unacheza rugby na nyawawa?
Kitu kama hiyo.
Kwani umeona nini?
Nimeona Onyi.
Umemwona wapi?
Si huku nyuma.
I love you too.
Ah, sasa unaenda wapi?
Unajua Onyi aliniambia sinione na wewe. Aliniambia akiniona na wewe atatumia mfupa yangu kutengeneza supu.
Kwa nini?
Alisema ati Awiti ni tractor. Nikamwambia Awiti ni mnono yes, lakini roho yake ni ya size 8.
Alikuwa ananiita tractor.
Si ndio ati ulimpeana kwa polisi?
Unamaanisha traitor?
Eh, ndio hiyo.
Lakini si tuko pamoja. Tukiwa pamoja kwani tunamuogopa?
Mwanamke akiwa kwa shida, mko kwa shida nyinyi wawili. Lakini wewe ukiwa na shida, uko peke yako. Mbona hawa watu? Sasa nikikosea Onyi, si atanivuja kama kuni? We, unajua Onyi? Onyi alinishika kwa sura, akaniramba. Akaanza na kidevu, akamalizia kwa nywele. Kama mtu anakukula ukiwa mbichi na kama umeiva.
Sasa ukiniacha hapa peke yangu atanigeuza nyama bai. Akikuja na zile chapo za kimwatu, zile zinatoshana na doveti, akiniangushia moja sindageuka shawarma.
Heri wewe uko na kanyama. Sasa mimi si atanigeuza ile ya kuduga mshikaku.
Nimekwambia uache kunifuata fuata. Wacha kujilazimisha na mimi.
Shikamoo ndugu mpendwa.
Na prefer kukushika koo.
Baba boy, naona umerudi na maua. Inaonekana mambo jenda vizuri sana.
Ndio kumaribika hata zaidi.
Hasira ya mapenzi, furaha ya mkisii. Unajua jamaa alifukuzwa na bibi. Akajaribu kulala kwa ile gari yake kakataa. Sasa akakuja angalau nimkomboreshe nyumba asirambwe na mboya usiku. Uto tusenti tunanijenga kweli kweli. Usijali ndugu. Unajua shetani anaingilianga mambo ya watu vichinga vichinga. Lakini usijali atatoka tu.
Sasa nikipoteza bibi na hii age, nitazana kule na watoto wasikizwa Instagram.
Instagram ni nini?
Ni kama albamu ya picha lakini ya internet.
Oh, nitakuconnect na mtoto wa mjomba wangu anaitwa Nyavuali. Lakini sijui kama utawezana naye, ni mnono sana.
Kwani ni mnono aje?
Hata hizo doshee Instagram, pengine mumtengenezee Instagram.
Sasa hii ni shida gani nilijiingiza?
Usilie ndugu. Ingia kwa nyumba upumzike. Inaonekana hii ni mara yako ya kwanza. Lakini usijali, utazoea tu.
Hala? Yaani Michiriti alijifungia chipo. Huyo msichana aliingia box yake lazima akuwe na shida kidogo kwa kichwa.
Sasa huyu mtu amekunyoga, hata mate huwezi meza. Anataka tuongee na sign language.
Buda, nadhani tulikuwa na discussion.
Usani tulikuwa nayo.
Tulisikizanaje?
Niachana na mambo ya Awiti.
Lakini kama kawa, kazi yangu ni kuropokwa tu, si ndio?
Kusema kweli sio hivyo.
Ni aje?
Nilikuwa tu mashughuli zangu, alafu Awiti akatokelezea. Nikamwambia sitaki stori zake. Yeye akajitaka kwa biashara zangu. Nikamblock, akajiunblock. Alafu akaweka in a relationship with Jokona.
Umemaliza kuropokwa?
Nimemaliza.
Good. Sikiza hapa. Jue na Awiti nikachokora na glue kwa mdomo. Hamuachani. Nataka umlete kwangu.
Nimwambie unamuita ama?
Sijui vile utamwambia. Wewe mlete kwa base ya mine. Nimekupatia 20 minutes.
Onyi kuwa mpole.
Nikikosa kumuona uhame mtaa.
Haya mami, mbona unakaa peke yako?
Hii nyumba itaniweka wazimu.
Kwa nini?
Inanikumbusha vitu vibaya tu.
Sasa utakaa hapa nje kama tingatinga?
Afadhali.
Ningekukaisha, lakini maisha ya nje ni ngumu. Hauogopi kulambwa na fisi?
Nakuuliza. Unajua nyumba mahali hapa tunaweza hama? Tutoke hapa. Mimi siketi kwa hii nyumba.
Ile flat ya orange iko na nyumba empty.
Ile pale.
E, ile.
Nani ndio ako in charge?
Anaitwa Michireti. Ongea naye, anaweza kusaidia.
Panga vitu. Tunahama leo.
Njugush, sasa unafanya nini?
Nilikuwa najipiga selfie na hizi madoo niweke kwa mtandao. Nimesikia zinauza. Unacheka nini?
Ati unajipiga selfie? Wewe unafai kuwa unajipiga skini.
Hadi skin. Sinifane. Skin. Ngoja. Sasa Awiti haja gani ya matusi asubuhi?
Sasa kusema kweli ni matusi. Sawa, tuache utoto. Jana ulipata pesa ngapi? Leo unaona nikienda salon.
Bado kanyolewe nywele za mapua.
Ati nini?
Nimesema labda tukatae huko mbele kwa Mutua.
Mutua ni nani?
Mutua ni jamaa mwingine nilimpatia nail cutter, Aache kukula makucha, apunguze minyoo kwa kitambi.
Oh, una pesa na una waste time hapa ukipiga minyoo picha?
Sasa hizo ni matusi gani zenye sio fair? Sasa hii mwili.